Kwa sauti ya mwalimu ni sehemu ya saba awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo nimetembelea shule ya upili ya Hamisi High School. Shule hii ya Hamisi High School hapo awali ilikuwa ikijulikana kama Arab Boys Secondary School. Ni shule ambayo ilifunguliwa katika miaka ya 50 kabla ya uhuru. Hapa niko katika lango kuu la shule hii ya Hamisi. Katika lango hili wengi wenu muliposoma Arab Boys ama Hamisi Secondary School, mulipita mara ya kwanza katika hili lango, halikuwa bado ni wachanga, umetoka katika primary school umeletwa Hamisi High School ama Arab Boys kuingia ndani ili mupate kuelimishwa. Na alhamdulillah, Hamisi iliwapokea kwa mikono mikunjufu, ikawapa muda, ikawasomesha, ikawatengeza, ikawapa elimu kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Mukaundwa, mukaundika mpaka mulipofanya mtihani wa mwisho, mukatoka kwenye hii geti hali ya kuwa umeelimika, umekuwa wabora. Wengine wenu muliingia katika kazi, wengine wenu mulikwenda vyuo vikuu, wengine wenu mulienda ughaibuni, wengine wenu mulibaki kufanya makazi tofauti tofauti. Shukran Hamisi High School ama Arab Boys kwa kuteza chat kubwa kuelimisha jamii yetu, si hapa Mombasa peke yake. Hamisi Secondary School ilikuwa ni provisional school, iko na nafasi ya boarding ama mabweni. Kwa hivyo Hamisi High School ilikuwa inachukua wanafunzi kutoka nchi nzima ya Kenya, haikufaidi watu wa Mombasa peke yake. Hamisi High School ilipokuwa ni provisional school, ilikuwa ikikubali wanafunzi kutoka sehemu zote za Kenya. Kwa hivyo leo nimetembelea Hamisi High School na nitazungumza na mwalimu mkuu, mumsikize. Wanafunzi mliosoma Hamisi ama Arab Boys Secondary School, shule yenu inawahitaji. Msikize mwalimu mkuu, muone vipi mutarudi musaidie shule yenu, giving back to the community. Hakuna raha kama kurudisha pale ambapo umesoma, ni msingi wako huu ulikufungua macho. Hamisi Secondary ulipotoka hapa, wengine walipopata vyeti vao hawakurudi tena nyuma. Wachache ndio wako interested, wanarudi na kujulia hali ya shule hii adhimu imesimama kwa miaka 74. Shukran, msikize mwalimu mkuu Mr. Ramadhan Ali Mwakanga. Shukran. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu, haya, hebu tuambie kwa majina.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Ramadhani Ali Mwakanga, Principal Hamisi Boys Secondary School, na nimejoin hii shule kama mwalimu mkuu mwaka wa 2020 wakati wa corona.
Naam.
Na maybe niwapatie historia fupi ya Hamisi toka zamani.
Naam.
Hamisi ilianza kama shule mwaka 1950 ikiwa inaitwa Arab Boys Secondary School ambayo ilikuwa inabeba watoto kutoka Arab Boys, that is Serani, wanakuja Hamisi and then wakitransit kwenda Miyome.
Naam.
So hii shule baadaye ikawa ni provincial school ambayo ilikuwa inachukua watoto from across the country. Provincial school boarding ambayo inabeba watoto kutoka kila sehemu ya hii nchi.
Yaani ilikuwa form 1 mpaka form 6?
Ilikuwa form 1 up to form 6 na inabeba watoto kutoka kila pembe ya hii nchi, na hii iliendelea mpaka 2013.
Naam.
2013 boarding ikastopishwa, so the school ikatoka from being a provincial school, which today tunasema ni extra county ama county school, ikaregeshwa ikakuwa ni sub county school, kwamba ni shule ambayo inabeba watoto mahususi haswa watoto kutoka Mvita as a sub county.
Oh.
Na currently hii ni shule ambayo ukiangalia percentage kubwa ya watoto ni watoto ambao wanatoka ndani ya mji ama sub county ya Mvita, na watoto wachache sana ambao hawafiki 10 kutoka Changamwe, Na watoto labda kama 30 kutoka Likoni, but the biggest percentage ya watoto wanatoka hapa Mvita na wengine wanatoka upande wa Kisauni. Na ukiangalia hii shule, ukicompare performance yake ya zamani, wakati ilikuwa ni provincial school ama ni county school, shule ilikuwa ina perform vizuri kwa sababu ilikuwa inapata watoto wa marks za juu kutoka nje ya Mombasa. Lakini wakati shule imekuwa ni sub county school, shule inabeba watoto wa kutoka ndani ya primary school za Mvita peke yake. Na hii tunachanganya pamoja na 100% transition. Kwa hivyo tunapatia fursa kwa watoto wetu wa kutoka Mvita ili waweze kujiunga na hii shule. Na ukiangalia shule, mimi nimekuja 2020 na grupu yangu ya kwanza ambayo ilifanya mtihani ni grupu ya 2020, na performance yetu performance ilikuwa 3.8 2019. 2020 tuka improve, tukakuja kwa performance ya 4.8 ambayo ilikuwa ni improvement ya 1%. It was the highest percentage improvement within Mombasa County schools. Na mwaka huo tulikuwa na vijana 18 ambao waliqualify kwenda university kati ya wanafunzi 105. Mwaka wa 2021 performance yetu ilishuka, tukaenda kwa 3.8 na namba ya vijana walioqualify kwenda university ikapungua, tukapata vijana 10. 2022 tukapata performance ambayo ili improve kidogo, tukakuja 4.25 na tukapeleka vijana walioqualify kwenda university walikuwa kwa vijana 14 with our best grade was a B plus. And then 2023 tukashuka tena, mean yetu tukapata 3.9 and our best grade was a 3.9. Lakini hii 3.9 sisi kama walimu bado tunaridhika nayo, kwa sababu hawa vijana ambao wametupatia hii mean grade ya B minus ni vijana ambao wako na marks ya chini ya 300.
Ya, na ukisema marks ya chini kama marks ngapi?
Hawa kama kuna kijana na 270 na ametoka shule ya Hamisi na B minus. Na kuna vijana ambao walikuja na marks za chini, lakini tuliweza manake target yetu ni kutoa watoto kutoka mean grade ya E na D minus. Hizi ndo za chini ambazo tunawatoa, tunajaribu kuwasukuma. Na ukiangalia intake yetu, wale ambao watoto tunapewa na serikali na ndio watoto wetu hao, unakuta tuna vijana ambao marks wako na below 200 marks na hatuwezi kuwanyima nafasi ya kuingia Hamisi. Tunawapatia nafasi na tujaribu kuwasaidia kuwatoa kutoka kule chini kuwaleta juu.
Kwa hivyo mnapata wanafunzi wa alama 100, 150.
Manake hiyo ndio kazi yetu kubwa. 150 wako wengi tu. Manake kama mwaka huu 2024 wale ambao tulikuwa tumepewa na serikali ni wanafunzi 400. Kati ya wanafunzi 400 wale ambao walikuwa na alama ya 250 and above walikuwa kwa 60 peke yake. The rest ni below 240. Yeah. So tunawapatia nafasi watoto. Ingawaje kuna wale ambao wanashindwa kwenda shule zingine, wanakuja hapa wakiwa na alama labda kama za 300, kwa wakija sisi tunachukua kwa sababu wanasaidia kuimprove nini ya shule. So target yetu ya mwaka huu 2024 ambao tuko na wanafunzi kidato cha 4 120, target yetu is a mean of 5. Na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ile kazi ambayo tunafanya kwamba sisi tunaweza kupata hiyo mean ya 5 ama hata zaidi.
Okay. Na unawaambia nini jamii hasa wale wanafunzi waliosoma Arab Boys na Hamisi Secondary? Una ujumbe gani kwao?
Mimi ujumbe wangu kwa wanafunzi waliosoma Arab Boys ama waliosoma Hamisi kwamba wameitupa shule, kwa sababu sisi hatutaki pesa yao. Kitu tunachohitaji ni wao waje, ili hawa vijana walioko hapa waone kwamba mtu aliyotoka Hamisi leo anafanya kazi, anasaidia vipi jamii. Kwa sababu kwa mfano nataka nimpongeze bwana mmoja anaitwa Oladipo Alphonse. Huyu bwana ni mwanafunzi alitoka Hamisi, alikuwa hapa kama mwanafunzi atoka 2013, na huyu bwana anafanya kazi na BBC. Hii Jumamosi ya juzi tarehe 3, huyu bwana ametuletea laptops 21 kwa sababu ya kusaidia wanafunzi ambao wanafanya kompyuta.
Mashallah.
Ili manake anasema yeye wakati akisoma kompyuta zilikuwa ni tatu, ikabidi awache computer studies akafanya electricity.
Mashallah.
So kwa sababu ya ile dhiki aliyopitia yeye kama mwanafunzi, ametuletea laptops 21 kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wa Hamisi. Hichi ndio tunachokitaka.
Hiyo ni bure amewaletea wanafunzi.
Bure ameletea wanafunzi wa Hamisi.
Usema anaitwa nani?
Anaitwa Oladipo Alphonse.
Oladipo.
Yeah.
Mashallah.
Ametoka 2013 na alikuwa kwa form 4 red.
Mashallah. Oh, mashallah.
Na tushukuru pia kwamba alikuja na wenzake. Alikuja na wenzake, kuna daktari pale ndani, kuna bwana anafanya na ni IT specialist with the Base Titanium upande ule wa Kwale.
Mashallah. Naam.
Walikuja hawa mabwana na wakazungumza na hawa vijana.
Nao ni walikuwa wanafunzi wa Hamisi?
Walikuwa wanafunzi wa Hamisi wote walitoka 2013 wakitoka darasa moja na form 4 red.
Mashallah.
Na hicho ndio kitu ambacho sisi tunaomba kwamba wale waliotoka Hamisi, can you please give back to the society?
Mashallah.
Saidieni hawa watoto waone kwamba kunaweza kuwa Hamisi na bado ukaweza kufaulu katika yale ambayo umeyapanga.
Na kuna watoto kutoka familia ya kimaskini ambao wanahitaji usaidizi,
Wako wengi tu.
mayatima hivi.
Wako wengi na tunawasaidia na tunashukuru kwa sababu tuna watoto ambao sisi tumewasaidia walikuwa Hamisi, hali zao ni ngumu, lakini tuliweza kuwasaidia mpaka wakakaa shule wakafaulu, wameenda university. Tuna mwanafunzi yuko Pwani, tuna wanafunzi wako TUM hapa Technical University of Mombasa, na hao ni wanafunzi ambao hali zao za kimaisha zilikuwa ni ngumu, lakini sisi kama shule tuliwapatia fursa kwamba iweze kuwasaidia katika maisha yao.
Okay. Shukran sana mwalimu kwa kuzungumza na alumni wa Hamisi Secondary School. Shukran. Hiyo Mombasa Institute of Muslim Education Arab Secondary School opened by HH Sayyid Sir Khalifa bin Harub, Sultan of Zanzibar, 16th March 1950. Kwa hivyo mwezi ujao Hamisi inaingia miaka 74. Na hapa ni kwa lugha ya Kiarabu. Shule yenu hii. Shule yenu hii. Iko lab hapa. Laboratory. Laboratory hapa wanafunzi wanapofanya masomo ya kisayansi. Maona hali ya stuli hizi. Maona stuli hizi hazina makalio. Kuna zenye makalio, kuna ambazo hazina mahali pa kukalia. Kwa hivyo Hamisi na wahitaji, hawataki pesa yako, njoo utie mkono na wewe. Sadaka hii. Akikaa mtoto wa mwenzako hapo na wewe ukosi kitu kwa Mungu. Maona stuli, kuna ambazo hazina makalio. Shule yenu hii mlosoma Hamisi. Tujitahidi jamani. Tujitahidi to give back to our schools, eh? Haya, walosoma Hamisi, library yenu hii. This is what you used and it still remains the same. Library hii yasikitisha. Hii ndio library ya shule yenu ya Hamisi. Eh? Library yasikitisha hii, haina vitabu vya kutosha. Hamisi imebeba zaidi ya wanafunzi 600. Hii ndio library ya wanafunzi, hiyo ndio reading spaces. Hapa ndio wanafunzi wanasoma, ndio library hii. Hali ni hii. Meza mwaziona za nyambuka hizi. Hali ni hii ya library yenu ya Hamisi iliyotoa maprofesa wakubwa wakubwa, wahandisi, madaktari. Hii ndio shule yenu hii. Hata kama serikali yatoa kiasi, basi na sisi twahitaji tusaidie shule zetu, tuwasaidie, tuwaletee viti hapa vya ziada, meza za ziada, shelf za ziada, vitabu vya ziada. Angalia, angalia juu hapa, angalia hiyo ceiling hiyo ya library. Hii library ya Hamisi, eh? Library hii mumesoma nyinyi wanafunzi waliopitia hapa. Hii library yenu hii. Unaona ceiling hiyo? Ndivyo hali ilivyo katika library ya skuli ya Hamisi.
Hii ndio library, mahali ambapo wanafunzi wanafaa kupata muda wa kujisomea. Ndio maktaba hii, maktaba yasikitisha. Jitoleeni jamani, vitabu ha? Na kadhalika, shelves na kadhalika. Hawana haja ya pesa, waleteeni, watapokea. Kama mwenzenu wameleta 21 laptops, kuna wengine miaka ya nyuma walileta viti zaidi ya 100. Hivyo ndo give back to the community jamani. Kengele hii ya Hamisi. Chuma cha kengele hicho, skuli yapendeza, lakini nahitaji kushikwa mkono wanajamii. Shule yenu hii ya Hamisi musitupe, njoni mwashike mkono, mwasaidie wasomi waje wazungumze na wanafunzi, wawashajihishe wazidi kufanya bidii. Kazi kwenu. Hawalosoma Hamisi, shule yenu hii. Shule iko vile vile wahitaji. Ha? Wengi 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 wenu mmenufaika na hii shule jamani. Shule ya Hamisi hii nimewaletea karibu muione, mmeitupa shule yenu. Hamisi Secondary School hiyo shule yenu. Hizi ni madarasa mliokuwa mko ndani miaka hiyo. Shule yenu hiyo, shule inawahitaji, mmeitupa. Give back to your school. Hamisi hiyo shule yapendeza, mashallah. Shule yenu hiyo ya Hamisi. Shule yenu hii nzuri mashallah, lakini tumeitupa. Mmesoma wengi wenu hapa na mababa zenu na mababu zenu. Alumni wa Hamisi Secondary School, assembly hall yenu hii hapa. Ni kama vile mulivyoiwacha, iko vile vile hall yenu hii hapa. Unaona floor iko vile vile, pengine tangu shule ifunguliwe floor yenu hii. Holi iko taabani hini. Tunahitaji usaidizi wenu mulosoma Hamisi. Angalia ceiling ya holi yenu hii, kuna vuja hapa, ndio wanafunzi wanafanya mitihani ya KCSE. Shule imejaribu kuunda lakini bado hatujakuwa successful. Walofanya architecture, walomaliza Hamisi, walona ujuzi wa kutengeneza. Hili ni jumba la zamani, lina takriban miaka 74. Njoni musaidie shule yenu hii. Wamejaribu kwa kadri ya uwezo wao kuundaunda, lakini fedha hazitoshi na maarifa, wenye maarifa wanahitaji fedha nyingi. Kwa hisani yenu waliosoma Hamisi, hili holi mnalijua na mnalielewa holi lenu hili.
Haya, losoma Hamisi, shule yenu nimewaonesha. Ambaye atasema ni Arab Boys ama ataiita ni Hamisi Secondary School. Kuna wengine kwa jina la utani mnaita Makwata, kuna wengine mnaita Korija. Shule yenu hii inawahitaji. Miaka mingi iliyopita, kabla ya miaka 50, kuna bwana akiitwa Mzee Hamisi. Mzee Hamisi ndio alitoa hichi kipande cha ardhi, alitoa ili watu wa Mombasa ama yoyote ambaye anataka kusoma apate kufaidika. Hichi kiwanda alikitoa bure, kiwanja kikajengwa shule ya Hamisi kwa miaka 74 sasa. Shule hii imefunza wanafunzi kwa maelfu. Bwana Hamisi alijitolelea kitu ambacho kingemfaidi yeye na kikamfaidi familia yake, lakini kwa sababu alitaka na yeye aplay roli yake kama mwanajamii, akajitolelea hii ardhi, kukasimamishwa shule ya Arab Boys ama Hamisi Secondary School, na watu wengi sana wamenufaika. Ewe ulosoma Hamisi ama rafiki ya Hamisi, wewe unajitolelea nini? Hii shule imekufunza, imekupatia msingi wa elimu yako.
Baada ya hapa kufunzwa, ulikwenda nje, ikiwa bado uko Kenya ama ukiwa uko katika nchi yoyote katika huu ulimwengu, hii Hamisi ilitia mkono katika maisha yako. Basi tunakuomba ewe ulosoma Hamisi Secondary School, urudi shuleni mwenu hapa na wewe uje ugive back. Ku give back si lazima ya pesa. Njoo na wewe uje uzungumze na wanafunzi, na kama wewe ni mtu wa influence, hapa pametoka wabunge, pametoka maambassador, pametoka mapoliticians, pametoka walimu, pametoka madaktari, mainjinia, watu chungu nzima wa nyadhifa za juu, mpaka maambassador wametoka hapa. Njoo ulete vitabu, ulete shelf, ulete deski, kama vile Hamisi alivyojitolelea. Hichi kiwanja sasa hiki kiko worth billions of shillings. Hamisi alijitolelea, na wewe ewe mwanajamii uliosoma Hamisi wajitolelea nini? Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha, na kabla sijamalizia na kuomba ewe mwanajamii, niko katika harakati ya kuleta mwamko katika jamii yetu. Bofya hiyo kengele hapo chini usubscribe, wakati wowote nitakapokuwa nimetuma video upate kujua kinaendelea nini katika jamii. Shukran.